Zakayo ni Mtanzania mwenzetu na anashia nasi haya na sisi tuweze kuyasikia tujifunze kwake. Zakayo anasema maneno ambayo mamangu aliweza kuyazungumza sikupendezwa nayo kabisa. Na ndio maana hata niliweza kupata nafasi ya kuzungumza na kakaangu nikimwambia kwa nini mama anazungumza sentensi kama hizi. Lakini kaka aliweza kunieleza kile ambacho mama alizungumza na kwa nini wao walianza kuyazungumza hayo. Unajua ni taarifa ambayo si wala sikuibebea maanani sana. Kwanza mimi bado ni kijana, unajua, kwanza ndo nimemaliza chuo. Ndio niko na mahusiano na mwanamke ambaye niko naye, kweli naona siku za baadaye anaweza akawa mke wangu kwa jinsi ambavyo tumeishi. Niliyapuuza hayo na niliendelea na mambo yangu kama kawaida, lakini sentensi ya mama kuhusiana na kuachana na huyo mwanamke ambaye namuita msomi kwamba ndo chaguo langu, kuachana na hizo habari na kumsikiliza yeye. Nakumbuka siku moja nilikuwa niko hapa nyumbani, maana nipo tu kwa sasa hivi. Mama aliweza kuniita na akaniambia njoo huku sebleni. Niliweza kumwitikia mamangu na kwenda mpaka sebleni, na nilipoenda sebleni nilimkuta rafiki wa karibu sana na mama. Ni rafiki yake wa karibu sana na mama. Ni mama ambaye namfahamu, japo anakaa huko ng'ambo, lakini nafahamu familia yake pia, ila nachojua ni watu wa karibu na mama. Alifurahi sana kuniona. Akaniambia unazidi kuwa kijana mkubwa sana. Nikamwambia asante na nikampa heshima yake. Mama akaniambia msalimie huyu vizuri, yani nimsalimie mama vizuri kwa heshima zaidi. Nikamwambia mama nimeshamsalimia. Akasema a, msalimie vizuri. Na mimi nikamsikiliza mama anachosema, ina maana kurudia tena salamu kwa hekima zaidi, labda tofauti na nilivyofanya mwanzo. Basi huyu mama alifurahi sana kuniona. Na mimi nilijua amefurahi kwa sababu mimi ni kijana ambaye kwa hapa mtaani kwetu nazungumziwa na watu kwa jinsi ambavyo nimepambana kwa sehemu yangu na hata kuletea heshima katika familia, na sio tu kwa familia, hata kwa mtaani kwangu hapa. Na mimi ni moja kati ya vijana wasomi. Kwenda chuo kikuu sio mchezo. Unaona, kwa hiyo nikajua tu ananipongeza na amenifurahia pia kwa kuona ni kijana mpambanaji. Mama akaniambia unaweza ukaenda, yani nimeshamsalimia hapo, na mama akaniruhusu niende. Sina chochote ambacho niliwaza kichwani. Zakayo anasema lakini baadaye mama aliniambia njoo tuzungumze. Nilienda kuzungumza na mama. Mama akaniambia sasa umemuona? Umemuona mama mkwe wako? Nikamwambia yupi? Akaniambia huyu ndo mama mkwe wako, mama mkwe wangu yani. Nikabaki nikimshangaa mama, yani mambo gani anafanya yani ya kienyeji kiasi hiki. Nikamwambia kwa hiyo mama, kwa hiyo huyo mwanamke ambaye unasema mimi nimeandaliwa ni binti wa yule mama. Sasa huyu mama ana mabinti, mimi nawafahamu. Hakuna hata binti mmoja nimevutiwa naye, yani hata kuwaza kwenye akili yangu jamani. Nikamwambia mama, kwa hiyo mama, yani mimi nikaoe kwenye familia yule mama kwa sababu ni rafiki yako? Akasema sio kwa sababu ni rafiki yangu, kwa sababu ndiye ana mabinti sahihi. Nikamwambia mama, kwa hiyo katika wale mabinti zake, kwa sababu hapo nilikuwa na mabinti watatu na wafahamu huyu mama, ni yupi katika wale? Akaniambia ni yule binti yake yule wa mwisho. Nikamwambia mama, yani kale kabinti mimi ndo nakaoa, nikasichana nakajua, sijawahi hata kuwaza hata siku moja, na sio chaguo langu, yani wanawake wa hivyo. Nikamwambia mama, yani huu ni ukatili unanitendea. Mama, unanitajia mwanamke ambaye sijawahi kumwaza hata kwenye akili yangu. Mama, siwezi kuoa yule msichana, yani hata siku moja. Mama akaniambia, Zakayo, yule ndio mwanamke wako sahihi, na yule ndio mwanamke ambaye atakupa furaha, na yule ndiye mwanamke ambaye atakupenda siku zote za maisha yako. Nikamwambia, na vipi kama mimi simpendi? Wewe unafikiriaje kuhusu mimi? Na sio tu kuhusu mimi, na wewe unafikiriaje kuhusu yule binti? Sawa, anaweza akanipenda mimi kwa sababu mimi labda na sifa, nimesoma. Lakini je, moyoni mwake anaweza akanipenda kweli? Na mimi sitaki kujua kwa upande wake, vipi kuhusu mimi? Ni mama, simpendi yule msichana. Na sitaki kumkosea kwa sababu kwa kweli mama, hapana.
Sikufurahishwa sana na mazungumzo ambayo tulizungumza mimi na mama. Zakayo anasema naamini kijana yeyote yule ambaye tayari moyo wake umedondokea sehemu fulani, pale ambapo mzazi wake anamwambia huko siko, njoo huku, halafu kitazama watu hao ni tofauti, yani aka kasichana, yani kwa kweli hapana. Kwanza ni mwembamba, mwembamba kweli kweli, na mimi wasichana wembamba kama huyo msichana hapana. Labda na msichana mwenye afya amenona nona, yani kama yule ambaye mimi nimekuwa naye chuo, huyo ndio msichana ambaye mimi nimevutiwa naye. Tulizozana sana na mama. Hiki ni kitu ambacho kilikuwa kinaniuma sana. Halafu ni kitu ambacho kinazungumzwa asubuhi na mchana na jioni. Nilimwambia baba, hamnitendei haki. Hiki mnachokifanya hamnitendei haki. Huku baba akisema ukipata mke ndo umepata baraka. Na sisi wazazi tunabariki, wakati sahihi ni huu. Yaani wakati sahihi ni huu wa mimi kuoa, ili milango yangu iweze kufanikiwa, yani nipate kazi baada ya kumaliza shule, nianze kuanza maisha yangu, niende level nyingine za maendeleo. Lazima nioe, na mwanamke ambaye napaswa kuoa ni huyu. Nilikuwa namwambia baba, nionee huruma, kwa nini mimi nipeleke moyo wangu kwa mwanamke nisiyempenda? Lakini hata moja hakuna aliyenielewa. Zakayo anasema mimi ni kijana ambaye nimesoma. Nikisema sitaki namaanisha sitaki kabisa. Siwezi kusumbuliwa akili yangu katika kuamua katika njia yao, na kati mimi nayo njia yangu. Nakumbuka nilimwambia mama kitu kimoja tu umekikosea kwangu mimi. Umenipeleka shule. Yaani hapo tu ndipo ulipokosea. Kwa sababu najua we ni mama, lakini huwezi ukatawala ufahamu wangu. Na mimi na utashi, najua kipi sahihi na kipi ambacho sio sahihi. Sasa na uelewa kuelewa kabisa kwamba kuna vitu napaswa kukusikiliza, kuna vitu lazima nikatae. Huko ni kuingilia hisia zangu, ni kuingilia matakwa yangu, kitu ambacho unakosea. Hata Mungu pia hapendi. Mama alikuwa ananiambia, yani Zakayo, usipomuoa mwanamke huyu, yani hutaishi maisha ya furaha. Nikamwambia kwa nini mama unasema hivyo? Furaha yangu iko kwa huyu mwanamke? Hapana, mwanamke nisiyempenda. Mama aliniambia utamzoea na utampenda na utamfurahia kwa sababu ni mwanamke sahihi. Hakuishia hapo mama. Aliweza kuhakikisha mwanamke huyu anasogea karibu na mimi, yani kuja hapa nyumbani. Alikuja hapa nyumbani na kuweza kufanya kazi za hapa na pale wakiwa wanashirikiana na mama. Na mama akiwa anamsukumia kwangu ili nipate nafasi ya kuweza kuzungumza naye. Nilimwona ni msichana asiyekuwa na hatia. Pengine amenipenda kweli, lakini mimi sijampenda msichana huyu. Na mara zote alikuwa akitabasamu, lakini kiukweli kutoka moyoni. Yani hakuna chochote ambacho kinaweza kikanifanya nikajisikia huyu ni mwanamke, yani mimi nioe, hapana. Sio tu kuoa, hata tu niwe naye tu kwenye mahusiano, hapana. Nakumbuka katika movement hizi ambazo mama ana niletea letea mazingira kuhakikisha huyu msichana anakuwa karibu na mimi, huku akiniambia ukaribu utawasogeza kwenye kupendana. Hicho ndicho ambacho mimi najua. Vile ambavyo mtakuwa karibu, huo usomi wako, kufikiri kwako kutaondoka, kwa sababu utamfahamu huyo msichana. Ukimfahamu utampenda. Ana moyo mzuri, ni msichana mrembo. Unasema upendo wa wasichana wembamba, huyu ni msichana ni kwa sababu bado tu hajawa na nyumba yake, lakini ni msichana mwenye shepu yake nzuri. Mtazame alivyo. Ni msichana ambaye ni mrembo tu, ila tu hajapata matunzo, lakini ukiwa naye atapendeza na utampenda sana. Mama alikuwa akizungumza hayo. Nakumbuka nilipata nafasi ya kuzungumza na huyu msichana ambaye anatabasamu muda wote. Inawezekana kweli ni msichana mwema, lakini sio mwema kwangu mimi, hapana. Labda kwa mwanaume mwingine ambaye anaweza kumpa furaha, lakini sio mimi. Nilimuuliza swali, ulishawahi kuwa na Ulishawahi kutamani kuwa na mimi, yani niwe mume wako? Aliniambia sikuwahi kuwaza kama kwenye maisha yangu naweza nikapendwa na mtu kama wewe, kwa sababu kwanza msomi, na pia watu wengi hapa kijijini wanakuzungumzia sifa zako kwa jinsi ambavyo mstaarabu. Kwa hiyo pale ambapo nilipata ile hii nafasi nikajiona ni mwanamke mwenye bahati, na nikamwambia Mungu, mimi nitakuwa na mtu huyu siku zote za maisha yangu, nitajitoa kwake kwa kila kitu. Nikamuuliza, kwa unanipenda mimi? Akaniambia ndiyo, nakupenda. Nikamwambia sasa ulianza kunipenda lini? Baada ya kuambiwa na familia yako kwamba utakuwa na mimi? Akasema ndiyo. Sikuwahi kuwaza hayo mwanzo, lakini nilipoambiwa nilianza kuona hisia zikikuwa ndani yangu. Nikajikuta na kufikiria, nikajikuta na kuombea pia uweze kufanikiwa. Nikajikuta na tamani kukuona pia. Kwa hiyo jinsi ambavyo familia yangu ilikusifia na jinsi ambavyo wanakukubali ndio waliweza kuamsha hisia ndani yangu, na mpaka sasa hivi ukiniuliza nakupenda kweli. Nakupenda na naamini nitakuwa ni mwanamke mwenye furaha pale ambapo ndoto hizi zitatimia. Nilimuonea huruma sana kwa sababu sina majibu mazuri kwake kabisa. Zakayo anasema nikamwambia mi bado na ndoto za kuendelea na masomo. Sina mpango wa kuoa kwa sasa hivi. Unajua wazazi wanatamani sana vitu vifanyike kwa haraka haraka, lakini mimi nataka kurudi shule. Nafikiri sitakuwa tayari kuweza kukuoa kwa sababu bado na mipango mingi sana. Akaniambia hata usijali, kwa sababu familia zetu zinatamani sisi siku moja tuwe pamoja, na kama sisi tunaweza tukaridhiana, mimi niko tayari kukusubiri. Hata utakapoenda masomoni nitakaa hapa nitakusubiri. Utakapomaliza masomo yako utanikuta nikikusubiri hapa. Nikamwambia unajua mimi nikienda kusoma naenda kusoma muda gani? Akaniambia haijalishi hata kama unaenda kusoma miaka mingi, kwa sababu tayari nimeshakupenda, nitakusubiri hapa. Yani sikupenda mazungumzo ya tulizungumza na msichana, nikasema hivi nimekosea namna kumuuliza maswali, na kwa nini simwambie mimi sikupendi? Nikimwambia hivyo pengine atalia, anaweza akaenda kusema labda uko kwao na mama akaja na baba wakaanza kunifokea na nini. Nilimwona kama ni mtu asiyekuwa na hatia, lakini nilimwambia mimi sidhani kama ni mwanaume bora kwako. Hapa kijijini naamini kuna wanaume bora ambao wanaweza kukupa furaha. Hujawahi kumfikiria kijana mwingine ambaye anaweza kukupa furaha? Unanifikiria mimi mtu ambaye sijakaa hata hapa kwa muda? Akaniambia ni wewe tu ndiye ambaye sasa hivi uko ndani ya moyo wangu, na niseme kweli sijawahi kuwa na mtu yoyote ambaye nimemweka moyoni kama wewe. Lakini akaniambia usijali, unahofia kuhusu kwenda shule, labda mimi nitabaki huku, itakuwaje? Mimi nitakusubiri. Yaani akawa na kazania hiyo hiyo sentence. Nikamwambia nikwambie kitu, sipendi kukuumiza, lakini sisi ni vijana, wazazi wetu wanaweza wakawa wametamani hilo, lakini mimi nina mwanamke ambaye niko naye kwenye mahusiano, na niko naye kwenye mahusiano ni muda sasa, na mambo ya kuja huku nyumbani kuambiwa kuoa mimi imekuwa kama ni jambo la ghafla sana. Wazazi wanahimiza hivyo, lakini mimi tayari nilikuwa nipo kwenye mahusiano, na mahusiano yetu ni mahusiano imara na tunapendana sana na huyo mtu. Na pengine siku akijua kama mimi niko na mahusiano mengine, pengine anaweza akafanya hata kitu kibaya. Niliweza kumwambia msichana huyu, akaniambia najua kabisa kwa jinsi ulivyo, naamini pengine ni kweli unavyosema utakuwa na mtu, lakini huyo sio mkeo, ni mwanamke ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo unaweza hata ukaachana naye kwa sababu hamna viunganishi vyovyote baina yenu. Kwa hiyo unaweza ukajipa muda na ukafanya maamuzi ukanioa mimi kwa sababu mimi nakupenda. Nilimwambia huwezi ukanielewa, yani huwezi ukanielewa. Nilimwambia basi tutaongea siku nyingine. Haya, anatuambia ndugu yetu anaitwa Zakayo. Zakayo anasema shinikizo limekuwa ni kubwa la mimi kuoa, lakini mimi natolea nje, hii naikataa kabisa.
Kakangu alikuwa ananiambia ukimwona huyo mwanamke unajisikiaje? Nikamwambia sijampenda. Hamna chochote kinakuvutia kwako? Nikamwambia hakuna chochote kinachonivutia. Zaidi zaidi naona nitazidi kumchukia tu kwa sababu inaonekana na yeye ashatengenezwa. Akananiambia lakini usimchukie, na yeye amehimizwa kama wewe ulivyohimizwa. Lakini mimi na wazazi wangu tukawa tumeingia katika mgogoro kwa sababu ya hilo. Kwa sababu siko tayari kuoa mwanamke ambaye sijampenda. Na hata nilikuwa namwambia mama, mwisho wa siku nitageuka kuwa mwanaume katili kumtesa mwanamke wa watu, kwa sababu sina chochote ambacho kinaweza kikanifanya niwe mwanaume bora kwake. Lakini ndo hivyo, wazazi wakishaamua wao wanashikilia misimamo yao bila kujali wewe ndani ya moyo wako una hisia gani. Haya anatuambia mpendwa wetu, ndugu yetu anaitwa Zakayo katika ripoti ya leo hapa EFM. Zakayo anasema niko hapa nyumbani na mambo sio mazuri, hakuna amani. Pamekuwa tena sio sehemu nzuri ya kuishi. Nilikuwa namwambia kaka, mimi ndo hivyo, yani nataka sasa hivi nijikite zaidi kwenye mambo yangu bwana, nitafute kazi, niangalie maisha yangu. Nikimwambia kaka haya mambo ya kufuatiliza kila kitu ambacho wazazi wanasema hapana. Hapana. Kaka aliniuliza vipi sasa huyu mwanamke ambaye wewe unampenda? Sasa umeulishamaliza chuo, uko huku muda mrefu, ndo bado unazidi kuhangaika katika mambo yako ya ajira, vipi sasa? Kuna chochote kinaendelea, nakupa taarifa yoyote? Nikamwambia sisi ni watu ambao tunapendana sana na tunawasiliana sana. Kwa hiyo sasa hivi yeye amenipa taarifa. Uzuri mwenzangu yuko mjini, kwa hiyo amefanikiwa, amepata kazi. Kwa hiyo katika na mimi kuhangaika hangaika hivyo naendelea kupambana, lakini hata yeye ameniambia kwamba atanipambania huko aliko. Pengine neema inaweza ikapatikana na nikapata kazi huko. Akaniambia ina maana mdogo wangu ukipata kazi, mwanamke huyu akikutafutia huko kazi na ukapata, unaweza ukaondoka huko. Na vipi kuhusu mama na baba? Nikamwambia sitaki kufikiria watu ambao wanajifikiria wao peke yao. Tuliweza kuzungumza hayo, lakini kaka akaniambia uwe mwangalifu katika maamuzi yako. Nikamwambia siwezi kujutia chochote katika maamuzi kama haya. Ni kweli mimi naongea na huyu mwanamke, tunawasiliana na huyu mwanamke. Mwenzangu yuko mjini, mimi niko huku mashambani, lakini tunawasiliana na bado tunapendana. Mimi nachoamini ni mwanamke sahihi kwangu, na ndio maana kipindi chote tumekuwa tuko pamoja. Nakumbuka siku zilisogea, siku moja aliweza kunitumia ujumbe ya kwamba ili niweze kupata kazi kwa haraka inabidi niende, yani niende kule aliko, kwa sababu nafasi zipo lakini niko mbali. Kwa hiyo nisogee karibu na Wawaridi, neema iko huko. Nakumbuka niliweza kumwambia mama. Nilimwambia mama, mimi kuna nafasi imeweza kupatikana ya kazi, lakini mpaka nifike wanione kwanza. Mama akaniambiaje, huwezi kwenda kufanikiwa huko kama hujaoa. Yaani lazima uoe kwanza ndio mambo yako yatafunguliwa. Nikamwambia mama, nani kasema? Nani anasema hizo sentensi mama? Ni wewe mwanamke ambaye sijampenda afu ndo nifanikiwe, nani kasema? Mama akasema ni mbishi. Yaani wewe elimu imekufanya umekuwa ndo kichaa, yani umekuwa ndo mbishi, wakati elimu inakusaidia kuwa mwepesi kuelewa. Mimi mamako nasema, babako anasema, wewe ni nani unapinga? Nikamwambia mama, napinga kwa sababu haya ni maisha yangu. Hii sentensi mwambie kaka atakubali. Kwa sababu kaka anaweza kana uelewa tofauti na mimi. Mama akaniambia kwa hiyo sasa hivi umesoma unatusi wenzako. Kwa hiyo anakinisikiliza mimi na maana akili yake ndogo. Hajaenda chuo, sio msomi. Naona sasa hivi kitendo mimi msomi na maamuzi yangu, hivi vitu havihitaji usomi. Kutafuta mke hakuhitaji usomi. Kutafuta mke kunahitaji hekima, na ni hekima sisi wazazi wako. Wewe unataka kumtafuta mwanamke msomi anajua kupaka wanja, anajua kutengeneza nywele ndo mke. Mke ni huyu. Mimi nikamwambia mama, huyu ni mke mmemchagua nyinyi, sio mimi. Na nani anaenda kuishi naye? Ni wewe mama au ni baba? Ni mimi.
Sasa mimi siko tayari, na mimi nimeshapata kazi huko, nenda kutazama mambo yakikaa vizuri nitawapa taarifa. Mama akaniambia, ubishi wako sikuwahi kuwaza hata siku moja kama kuna siku wewe unaweza ukawa kaidi na usinisikilize hata katika ninachokisema. Nikamwambia mama, sema chochote kile, lakini sio mambo ya hisia zangu. Mama, ukigusa hisia zangu umegusa maisha yangu na future yangu ya baadaye. Na mimi nahitaji maisha yenye furaha, nahitaji mtu ambaye nitampenda na nitamheshimu na ataishi kwa maisha ya furaha. Kuna raha gani mimi niishi na mwanamke ambaye simpendi kama huyu ambaye amenichagulia? Kwa hiyo furaha ni pale nitakavyokumbuka kwamba mama ndio ulinichagulia, baba ndio ulinichagulia, ndio nipate furaha. Pale ambapo natazama moyo wangu kwamba sijampenda. Hapana mama. Baba aliweza kunisihi sana nisiondoke. Nisiondoke hapa nyumbani kuhakikisha mpaka ndoa inafungwa. Mimi nimeshawekewa vikao. Nimeshawekewa vikao. Yule mama ambaye ni rafiki na mama ameshakuja kuzungumza na mimi. Nimeshakataa, sitaki. Sitaki kabisa mimi kumwoa huyu msichana. Kwa nini lazimishwe? Hadi kaka kaniambia, embu wasikilize basi wanachosema. Oa tu baadaye utakuja kumwacha. Nikasema sitaki kumwoa huyu mwanamke. Kwa nini wananing'ang'aniza? Kwa nini wao wananisikia bango wananing'ang'aniza kaka? Hapana, mimi nilizidi kukataa kumwoa mwanamke huyu. Niliweza kupanga zangu mipango yangu na moja kwa moja nikakamilisha. Niliweza kuondoka nyumbani wakati wote wako shingo upande. Sikujali hilo. Sikusikiliza hilo. Nilifuata vile hisia zangu zinaniambia. Naenda zangu mjini, naenda kwa mwanamke ninayempenda ambaye tayari ameshapata kazi. Huko nitaenda kwa sababu kuna mambo ameshaniwekea sawa huko. Basi nitapambana huko kwa sababu mimi nimesoma. Mungu atanijalia atapata kazi, wazazi mwisho usiku watanielewa. Lakini siko tayari kumuoa huyo mwanamke, na nilishamwambia siko tayari kukuoa, naomba uniache. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Zakayo. Nini Zakayo hasa anataka kutueleza? Ni simulizi nzuri tamu sana tena ya kusisimua. Karibu siku ya kesho tuendelee mbele zaidi. Asante kwa Airtel Tanzania kwa kutupa nafasi katika ripoti ya leo, siku njema ya leo. Karibu Airtel Super 4G ambayo hii ni kasi zaidi. Itakusaidia kufanya kazi zako kwa kasi zaidi. Kota download faster, uta upload faster, utaperuzi peruzi humo kwenye mitandao ya kijamii faster faster, kwa sababu umechagua kutumia Airtel Super 4G. Hamia katika familia.